Na Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki limeanza ziara, mtazamaji, ili kutathmini athari ya vyakula aina ya GMO kwa nyuzi za kibiashara katika mataifa husika. Ziara hiyo inajiri miezi minne tu baada ya taifa la Kenya kuondoa marufuku ya mwongo mmoja na kuidhinisha uagizaji wa mbegu na vyakula vya GMO kwa mojawapo ya mikakati ya kuhakikishia lishe tosha. Wakizungumza katika kaunti ya Kisumu, kamati ya kilimo ya Bunge la Afrika Mashariki ilisisitiza umuhimu wa kuwepo kwa sheria zitakazotoa mwelekeo kwa jumuiya hiyo ili kuepuka mgogoro baina ya mataifa kuhusu usalama wa vyakula hivyo na hatimaye kuweza kuathiri biashara zetu. Mataifa ya Uganda na Tanzania yalikinzana na uondoaji wa marufuku ya GMO wakilalamikia usalama wa vyakula hivyo. Lakini hata hivyo, wabunge wao walielezea umuhimu wa kubuni mbinu mpya za ukulima ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga. Ziara hiyo itahusisha mataifa yote kwenye jumuiya, huku bunge hilo likitarajiwa kuchapisha ripoti kuhusu matumizi ya GMO baada ya ziara hiyo.
And agriculture and food security, plus climate resilient are things which are interlinked. We just concluded another activity on the assessment of the policies of the East African Community towards management of the GMOs. And that was a great activity. We have learned a lot, and we know there's something that we can offer as a region in terms of food security.
They are trying to see how the Commission is contributing toward climate resilience of our citizens in the community, and also how we contribute on food security. And remember, we have our target in the region to end hunger, food shortage.